Ufunguzi wa movie unaanza kwa kutuonesha huyu dogo hapa akiwa anakimbia. Kuna sehemu anaelekea kwa ajili ya kutoa taarifa. Lakini pia hapa kuna huyu mshikaji, ye anaitwa Roland. Na Roland yupo hapa kama mwanafunzi, anajifunza kushona nguo. Hivyo yeye ni fundi cherehani. Lakini punde yule dogo anafika hapa, akamwambia Roland tunatakiwa kuondoka. Kuna taarifa akamgea hapa, mwamba chapu akaivua ile futi kisha akaunga tera. Huyu mjomba naye akatoka akamwambia Lola unaelekea wapi? Lola akasema ngoja ninarudi. Baada ya hapo akachimba. Aliyesema mapenzi ni upofu alimaanisha kwamba sio tu kile usichokiona bali ni kile unachokihisi. Mapenzi ni mithili ya vita, ila unaweza ukayageuza yakawa hadithi simulizi. Waswahili wanakwambia ndoto haipandwi, ila unaweza ukaiota. Anyway, tunatupa sehemu husika. Hapa kuna bidada tunamwona kuna jambo kama vile analazimishwa, ila yeye halitaki. Bibia anaitwa Annabella, ila sisi tutamuita Bella. Bi mkubwa anakuja anamuita Annabella, lakini kwa upande wa Annabella anaonekana kabisa ni mtu mwenye huzuni. Bella, kwa nini una react hivyo? Kama vile tunaenda Lagos kufa. Mama, mimi sihitaji kwenda. Kwa nini? Bella, tumeshazungumza kuhusu hilo. Aya sawa, hemu angalia huku na kule. Una fursa gani hapa? Ni miaka 2 imepita tangu babako amefariki. Wewe na Zara hamuendi tena shuleni. Hatuwezi hata kujitunza sisi wenyewe. Mama, Roland atatusaidia sisi sote. Roland. Kwa hiyo haya yote ni kwa ajili ya Roland, si ndio? Niambie, kijana huyo anapaswa kutusaidia pesa zake hadi lini? Mama, ni kati ya mwaka mmoja tu atahitimu na kisha. Na kisha nini Annabella? Na kisha nini? Badala ya kupanga maisha yake na kujenga mustakabali wa maisha yake, sasa anabeba matatizo ya familia yetu kichwani kwake. Annabella akasema hata yeye pia anaweza kusaidia. Simama na ufute machozi yako kisha tuelekee Lagos. Ikiwa baada ya mwaka mmoja hauna furaha, utarudi hapa. Lakini punde mdogo wake na Annabella akatokea. Ye anaitwa Zara. Anasema kwamba gari imeshafika ipo nje, hivyo ni wao tu wanasubiriwa. Bi mkubwa akamwambia Bella waende, kwani atamsubiri hapo nje. Lakini Bella hakutaka kabisa kuondoka, amwache mpenzi wake Roland. Mida ya baadaye Roland naye ndo anafika sasa. Anaita tu Annabella. Akasema Annabella, ninakuomba kwa jina la Mungu wangu naomba usiondoke. Annabella akasema nisipoondoka tutaweza kusimamia vipi? Akasema ninaweza kusimamia, nipe mwaka mmoja na mimi niweze kumaliza mafunzo yangu. Sikia, baki, nitafanya nini kama wewe haupo hapa? Akasema ukishamaliza unaweza kuja kuniona Lagos. Nije Lagos? Akasema ndiyo, kisha akamwambia kwamba atachukua namba za simu kwa mama yake. Akamwambia niahidi kama hautonisahau. Akasema siwezi nikakusahau. Baada ya hapo akamwambia nataka kuondoka sasa. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa hawa wawili wapendanao kukaa kila mmoja mbali na mwenzake. Basi bibi akazama kwenye gari. Baada tu ya Bella kuingia kwenye gari, akatoa necklace yake akampatia mshikaji kama zawadi ya ukumbusho. Lakini Roland amerudi nyumbani kwake, akili bado ipo kwa bibie. Yaani kumbukumbu kama zote zinamtupa kwa Bella. Ni jinsi gani walipendana kinyama. Lakini ndio hivyo, Bella leo hayupo tena, ameenda kutafuta maisha. Hii ni jinsi gani inaonyesha kuwa Roland ametekwa na mapenzi ya Bella. Kichupa chetu kinaenda kwa jina la Broken Journey, yani safari iliyovunjika. Heyo MTZ! Na hii ni MTZ94, hivyo turn notification bell, subscribe, comment na like. Hivyo chili kwenye kiti chetu cha familia. Ni miezi 13 sasa imepita. Roland amehitimu mafunzo yake na leo bosi wake ameamua kumfanyia sherehe ndogo. Walimuimbia na kadhalika. Baada ya hapo bosi wake ikabidi aanze kumpigia maombi. Anamwombea huku akisema huko anapoenda aende akafanikiwe na akawe mtu mwenye nidhamu kama tu jinsi alivyokuwa hapa. Mungu abariki kazi za mikono yake na akafanikiwe kwa kila kitu. Basi baada tu ya kumaliza maombi wakapiga makofi pale, kisha akampatia na zawadi ya pesa. Na kwa upande wa Roland hakuwa kabisa mchoyo wa shukrani, alimshukuru kila moja. Anyway, mida ya usiku Roland akiwa ametulia hapa ndani, amekuwa akijaribu mara kwa mara kupiga simu kwa mama yake na Bella, lakini haipatikani. Ikabidi aandike ujumbe mfupi wa maneno ambao unasema kwamba mpendwa Bella, nimekuwa nikipiga simu kwa kutumia namba ya mama yako kwa miezi mingi, lakini haipatikani. Nilimtumia meseji nyingi lakini hajajibu. Nataka tu nikwambie kwamba nimemaliza mafunzo yangu na yule mzee wangu aliyenifundisha amenipatia makazi.
Nitakuja Lagos kukutafuta na nitaanza duka langu la ushonaji. Nitakupata kwa kutumia anwani ile uliyokuwa umenipa. Kisha akaweka kopa mwishoni. Basi bwana, safari ikakwiva, tunatupwa mitaa ya Lagos. Roland ametinga mitaa ya Lagos. Kwa sasa anapita kila sehemu kwa ajili ya kumuulizia Bella. Basi kafika hapa anawaulizia washikaji, lakini wakamwambia labda aulizie kwa mbele. Sasa baada ya kuulizia sana, akaja moja kwa moja mpaka kwenye hili genge la huyu bibie. Kafika akaulizia maji, lakini yana bei ni naira 500. Hii bei ikamshangaza, lakini hana jinsi, ikabidi tu alipie. Sasa muuzaji akawa anashangaa mbona huyu mtu kasimama, akamuuliza vipi, uko sawa kweli au nikupatie kitu upumzike? Akasema ndiyo. Basi bibi akatoa kiti chake pale cha jambo akampatia mshikaji, mshikaji akatulia, na mshikaji amechoka kishenzi. Kaka, una uhakika kila kitu kipo sawa? Akasema kuwa amechoka, ila akamwambia kwamba kuna mtu anamtafuta hapa Lagos. Akasema emleta nimuone, akampatia picha. Ah, ni mrembo aisee, ni kama vile nimeshawahi kumuona kabla. Akamuuliza wapi? Akasema sikumbuki vizuri, lakini ni kama vile nishai kumuona kabla. Ah, mshikaji akaona kama vile ni upuuzi tu, amepotea. Si ungeenda hata polisi ukaripoti? Akasema hajapotea, ni mpenzi wangu, nimekuja kumtafuta. Kumbe ni mpenzi wako, ina maana hajakupa anwani? Akasema alimpatia anwani, lakini alipoenda kumtafuta pale amekuta tayari wameshahama. Lakini akasema kwamba hapo walipokuwa wanakaa zamani kuna mlinzi amemwelekeza kuwa wamehamia Bega. Ah, akasema ni umbali kutoka hapa. Ikabidi sasa aanze kumwelekeza ili aweze kwenda. Basi Roland ikabidi kunyanyuka kwa ajili ya kuelekea huko Bega, lakini kutoka hapa mpaka Bega kuna kaumbali kidogo. Mwamba katembea mpaka jua linaelekea kuzama. Mshikaji katembea mpaka kachoka, ikabidi tu achukue bajaji. Lakini humo ndani ya bajaji kuna huyu bi mkubwa sura ya mbuzi kinyama. Sasa mshikaji akamuuliza dereva kwamba tumefika wapi? Dereva akasema kwamba wanatakiwa kupita njia za shortcut kutokana na matrafiki. Mjomba anaona kama vile anachelewa kabisa, lakini dereva anamwambia anatakiwa tu kuwa mpole. Sasa njiani saa ngapi bi mkubwa asianze kulitaka begi? Alivyoona mshikaji anazingua, akatoa beto, akamwambia analitaka hilo begi. Mshikaji akalitoa begi kiulaini. Baada ya hapo akamwambia ashuke chini. Ina maana bi mkubwa pamoja na dereva walikuwa ni kitu kimoja. Mjomba akatupwa chini akazima, alafu washikaji wakatembea. Lakini tu baada ya masaa machache kukatika, kuna gari ikawa inapita mitaa hii, ikaja moja kwa moja mpaka hii mitaa aliyolala Roland ikasimama. Basi kuna mwanamke akashuka kwenye gari, pia na dereva wake akawa ameshuka, wakakimbia moja kwa moja kwenda kumtizama. Walikuwa ni watu watatu, ikabidi moja kwa moja wamchukue mshikaji na kumuingiza kwenye gari ili kumwaisha hospitali kupata huduma ya kwanza. Tunatupa upande wa pili, kuna mijengo ya kifahari hapa inaoneshwa, alafu ndani yake kuna huyu mshikaji wanamuita Tayo, lakini kuna sauti sio ngeni inamuita Tayo hapa. Alikuwa ni mama yake na Bella. Hey, ina maana tayari wameshafanikiwa kiasi hichi. Akamuuliza, Annabella yuko juu, si ndio? Akasema ndio. Basi akamkaribisha, wakatulia pale. Bi mkubwa akaanza kumuita Annabel. Annabel, Tayo yuko hapa. Bella naye hakuchukua muda, akawa ametua chini moja kwa moja mpaka kwa Tayo, akampa hagi pale. Hii ina maana kwamba Tayo na Bella ni wapenzi. Sasa itakuwaje kwa ndugu yangu Roland? Tayo na Bella kuna sehemu wanataka kutoka, lakini kabla hajatoka Bella akawa anamwambia mama yake kwamba hivi mama, haujasahau kitu? Kitu? Ni kitu gani? Niambie. Bi mkubwa akashasahau kabisa. Anadai kwamba leo ni siku yake ya gharama, yani ni siku yake special kabisa kwenye maisha yake. Bi mkubwa akasema, tafadhali Tayo, naomba unisaidie. Tayo ikabidi tu aseme, japokuwa Bella hakutaka kabisa Tayo aseme. Akasema kwamba kesho ni siku ya kuzaliwa kwa Bella. Nini? Yani bi mkubwa amesahau kabisa hata siku ya kuzaliwa kwa binti yake. Ndo anakumbuka sasa, ikabidi anyanyuke na kumgea kumbato. Basi baada ya hapo Tayo na Bella ikabidi waondoke. Huku napo hospitalini Roland amepata huduma, hivyo anaendelea vizuri. Nesi akatokea akamsalimia, Mr. Roland, habari za mchana. Ikabidi amtambulishe mtu aliyeweza kumsaidia jana na akamwambia kuwa amekuja kumuona. Basi baada tu ya nesi kumtambulisha ikabidi awapishe. Bibi anaitwa Diola, hivyo tutamjua tu kiundani zaidi. Akaweka kipochi chake akamwambia, "Hi Roland, vipi unaendeleaje?" Roland kimya. Angalia, sijaja hapa kwa ajili unishukuru. Nimekuja kwa sababu nimeambiwa umekataa kula chakula na kutumia dawa zako. Umepoteza nini kikubwa kuliko maisha yako? Kila kitu. Nimepoteza kila kitu. Nimepoteza naira 500,000 nilizolipwa na bosi wangu. Nini kilikuwepo? Anasema amepoteza hata milioni 1 yake aliyouza urithi wake binafsi. Nimepoteza kila kitu. Diola akamwambia pole, pole sana, lakini bado una uwezo wa kurejesha vyote vilivyopotea.
As long as tu bado una uhai. Akasema kivipi? Ninawezaje kuvirejesha kivipi? Siwezi hata kumpata mtu niliyekuja kumtafuta, na sasa nipo hospitalini, siwezi hata kulipia bili yangu, sina pesa. Akamwambia usijali kuhusu hospitalini, kuna mtu tayari ameshakulipia bili zako. Mshikaji akauliza nini? Akataka kumjua ni nani aliyemlipia bili. Akamwambia usijali kuhusu hilo, umesema kwamba kuna mtu ulikuwa unamtafuta, usijali, nitaweza kukusaidia kumtafuta, ili mradi tu upo tayari kushiriki hadithi yako, tunaweza kumpata mtu huyo. Sawa? Akasema sawa, kila kitu kitakuwa sawa, kula chakula chako na unywe dawa zako. Basi akamwambia aende kuonana na dokta mara moja, kisha atarudi. Siku ya kuzaliwa kwa Bella ikawa imefika, hivyo ndugu jamaa pamoja na marafiki wamefika kwa ajili ya kumwishi birthday. Basi unaambiwa wanaimba na kusherehekea na kadhalika, yani shangwe kama zote. Tayo akasema kwamba kwa Annabella tabasamu lake huangazia kwa Tayo. Baada ya hapo akamwambia happy birthday my love. Kumbato zito likahusika, alafu akamnywesha waini. Huku upande wa pili kwa mgonjwa wetu kuna kipindi wanataka kukifanya hapa. Diola ye ana kipindi chake kinachohusiana na masuala ya mahusiano, na kipindi chake huwa kinaruka live online. Akawa anampanga mshikaji awe comfortable na pia awe romantic, afanye kitu ambacho kinatoka moyoni mwake ili aweze kuwavutia watizamaji zaidi. Basi Diola akasimama kwenye kamera ili kazi ianze, akasema hello mashabiki zangu, karibuni kwenye programu yetu nyingine muipendayo. Hapa tutakuletea hadithi halisi za mapenzi. Anasema hata yeye mwenyewe aamini kwamba kama hadithi za mapenzi kama hizi bado zipo mpaka sasa. Basi baada ya hapo ikabidi amkaribishe Mr. Roland Okafo. Basi Roland akaanza kwa kujitambulisha, akasema kwamba jina langu ninaitwa Roland Okafo, ninatokea katika jimbo la Enugu. Nimekuja katika jimbo la Lagos kumtafuta mpenzi wangu na familia yake. Nimekusudia kuja siku yake ya kuzaliwa leo, lakini nilipozurura mitaa ya Lagos kumtafuta Annabella wangu bila namba ya simu, anwani ya nyumba, niliibiwa. Walichukua mali zangu na pesa zangu zote za kibinafsi, kisha wakanitupa kwenye kituo cha watoto. Lakini niliokolewa na Diola na wafanyakazi wake na wakanileta mpaka hapa hospitalini. Wakati huo Zara anaangalia live kila kitu, akasema e, Mungu wangu, ni macho yangu ama yanadanganya? Annabella, unatakiwa kuiona hii. Annabella akajua kwamba ni mambo yake tu ya mitandaoni. Annabella, hii inakuhusu wewe, Lola yupo hewani. Hey, ikabidi kwanza kuichukua simu haraka haraka kuhakikisha. Sasa ile kuangalia hivi, kweli bwana alikuwa ni Roland. Haamini macho yake. Lakini ukweli ni kwamba kwa sasa Bella amtaki kabisa Roland. Akaitupa simu ya Zara kisha akakimbilia kwa bi mkubwa. Huku napo Diola anamsifia Roland kuwa ameua. Ilikuwa ni nzuri sana na ana matumaini kwamba endapo tu kama Bella ataiona basi atamtafuta. Lakini simulizi ambayo alikuwa akisimulia Roland hapa wamepandisha tu ndani ya dakika 5, imeenda viral, imepata viewers 4,000. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kabisa kwa Diola TV. Diola akamwambia Lola kwamba kwa nini wasifanye mwendelezo, kesho warekodi tena kipindi kingine. Anamwambia hii ndio opportunity ambayo inaweza kumrudishia kile alichokipoteza. Lakini Lola hataki. Diola akamwambia afanye walau atamlipa 20%. Akasema hapana, hawezi kufanya hivyo. Akamwambia basi nitakulipa 30% na yenyewe akakataa. Akasema basi kesho atakuja na mikataba, pengine labda anahofia anaweza akamsaliti. Lakini Lola bado anakataa. Anamwambia kwamba asante kwa kila kitu, asante kwa kila ulichonifanyia, lakini siwezi kufanya hivyo. Anasema siwezi kufanya kabisa kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu Annabella, si ndio? Akasema ndio, ninajua. Diola akamwambia unatakiwa tukukumbuka kama nimeyasaidia maisha yako. Baada ya hapo akanyanyuka na kuondoka. Huku napo Bella kachanganyikiwa kama mwenda wazimu. Yaani tangu ajue Roland ameingia hapa Lagos na anamtafuta, amekuwa kama vile mwenda wazimu. Anasema itakuwaje kuhusu marafiki zake, itakuwaje kuhusu Tayo, itakuwaje kuhusu brand yake. Yani kila kitu anaona kama kitaenda kuharibika. Zara akamuuliza Bella, kwa nini hutaki kwenda kuonana na Roland? Au umeshasahau kila kitu? Bi mkubwa akadakia, kusahau nini Zara? Bi mkubwa anasema Bella pamoja na Roland hawaendani kabisa kwa sasa, kwani Roland bado yupo kizamani sana. Lakini mama, kaa kimya, panda juu, nenda chumbani kwako. Zara akanyanyuka kwa ajili ya kuelekea chumbani kwake, lakini anazungumza ukweli. Basi baada ya Diola kumtoa Roland hospitalini, akawa amemleta hapa kwa rafiki yake. Anasema kuwa atakaa hapa kwa rafiki yake, atafanya kazi zake hapa hapa mpaka pale atakapompata mpenzi wake, na kazi ambayo atakayokuwa anaifanya hapa ni ya kuosha magari, hivyo atalipwa mshahara wake kama kawaida. Kesho yake Zara ametulia zake hapa sebleni, anafuatilia chaneli ya Diola TV, Lakini hata pia hapa Bella pamoja na Tayo wanatizama hicho kipindi. Huku napo Roland anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Mara Diola akatokea na kamera zake akiwa live. Akamuuliza, unajisikiaje ndani ya wiki mbili ukiwa kwenye mji wa Lagos ukimtafuta mpenzi wako? Tayo akauliza, ndio huyu. Huku mjomba hataki kabisa kuuliza maswali. Anachodai kwamba ye anatafuta pesa, atakapozipata arudi nyumbani kwao.
Yani
Unataka kurudi nyumbani baada ya kila kitu ulichokipoteza? Hii ina maana gani? Yani anachukizwa na maswali ambayo anayoulizwa Roland. Yani anataka Roland afanye mambo yake na asimfuatilie kabisa yeye. Hataki hata kuendelea kumsikiliza kabisa. Huku napo Roland akamtimua Diola aondoke, akataka kabisa kuwamwagia hata na maji. Wakaona isiwe kesi, ikabidi waondoke. Yani Annabella analaumu sana kwenye comment section watu wanavyochamba, lakini ashukuru tu kwa sababu hayupo Tanzania. Zara akasema hili jambo ndo limeanza na haliwezi kuisha kabisa hivi karibuni. Kwa hiyo ukiniuliza nitakushauri tu uende ukamuone, ndio maana sikutaka nikuulize, kwa hiyo kaa kimya. Tayo akasema Zara yuko sahihi. Akasema mimi sitaki kabisa kwenda kumuona Lola kwa sababu nimeshatoka kwake na kila kitu tulichokuwa nacho kilikuwa ni zamani. Kwa hiyo sasa nenda kamwambie uso kwa uso, sio tu kuwa umesimama hapo. Kwa hiyo anaweza kuacha kukusubiria, sijui hata unaogopa nini. Akasema hakuna ninachokiogopa na nimeshakwambia funga huo mdomo wako. Akasema sawa, ninafunga mdomo wangu. Baada ya hapo Zara akaondoka. Huku napo Roland ni mtu mwenye mawazo sana, lakini punde Diola anatokea akiwa amemletea chakula. Roland akasema asante. Diola akamwambia unakaribishwa. Diola akawa anampongeza Roland kwa content nzuri aliyoifanya muda uliopita. Akasema lakini nimeshachoka na haya maigizo, nataka tu Annabella aje na kumaliza mateso yangu. Huenda akawa na sababu zake. Angalia, hakuna kitu kizuri kinachokuja kirahisi. Endelea kuwa imara kwa ajili ya upendo. Hivi unajua nini kuhusu upendo wewe? Unachojali wewe ni content zako na pesa. Usikijaji kitabu kwa cover la nje, haujui kilichopo chini ya uso, isipokuwa ukikikwaruza. Unajaribu kusema nini? Achana nalo, nataka kuondoka, nitakuona baadaye. Hii kitu hata yeye mwenyewe Roland ikamshangaza. Sasa leo Diola akiwa hapa nyumbani kwake akiendelea kupiga kazi zake, mara simu yake ikaita, akaidaka, lakini ilikuwa ni namba ngeni, ikabidi aipokee. Akasema ninatumaini ninaongea na Diola TV. Akasema ndiyo, mimi ni Diola, nikusaidia kitu gani? Nataka kumsaidia Roland. Anasema hapaswi kulazimisha kwa ajili ya kuteseka na mapenzi, na pia ataelekeza mahali Bella anapopatikana, hivyo atawapatia anwani ya eneo husika. Lakini huyu anayezungumza hapa kwenye simu ni Zara. Lakini akauliza ni kiasi gani anamjua Annabella, akajibu kwamba ni shangazi yake, kwa hiyo asijali kuhusu hilo. Akamuuliza kama anaweza kesho asubuhi kuenda kwa Annabella. Diola akasema ndiyo anaweza, ye amtumie tu address. Basi hizi taarifa ikabidi azifikishe moja kwa moja mpaka kwa Roland. Basi Roland akamwambia Diola kwamba aende akabadilishe nguo haraka haraka kisha waelekee kwa Bella. Sasa wakati Roland ameondoka, simu ya Diola ikaita. Alivyoipokea Zara akasema samahani Diola, mpango umebadilika. Akasema Bella anakuja sehemu ambayo anaoshea magari Roland, hivyo hapaswi kabisa kumwambia chochote Roland. Akamuuliza una uhakika na unachokisema? Lakini simu imeshakatwa kitambo sana. Lakini punde Roland naye anafika ameshapigilia msumari wake mwekundu. Akauliza nini tena? Akamwambia mpango tayari umeshabadilika. Imebadilikaje tena? Nini tena hichi? Akasema informer amemwambia kwamba Bella ameshaondoka kwenye nyumba. Akataka kuzungumza na huyo informer amjue ni nani. Diola akamzuia, lakini Roland akapatwa hasira, ikabidi aondoke. Lakini punde si punde kuna chuma nyeusi inatinga mitaa hiyo hiyo. Sasa Roland na yeye ndo anatokea ndani. Ile anafika hapa akamwona Annabella. Annabella ile anataka kumkimbilia hivi. Annabella akasema tafadhali naomba usinishike. Annabella, ni mimi, ina maana umenisahau. Roland, nimekuja kwa ajili yako. Mshikaji anajitetea, anajaribu kumuelezea kwamba aliuza mpaka ardhi yake, lakini bibi hataki kulisikia hilo. Akasema hata hivyo hakuna tatizo, amepata kazi sasa, kila kitu kitakuwa sawa. Wakati huo Diola naye ametoka hapa nje akaliona hili, ikabidi awakimbilie vijana wake. Na kweli bwana, washikaji wakaja na kamera zao, kipindi kikaanza kuruka live. Wakati huo Zara naye analishuhudia hili. Kwa hiyo umeamua kumove on kwa sababu yake Annabella, lakini uliniahidi. Akamwambia matumaini na ahadi hazitokufikisha popote. Ninaijua ladha ya umaskini, nina ladha chungu mdomoni kwangu bado ipo. Kwa hiyo hiyo haiwezi kufanya kazi, nampenda Tayo.
Anasema wakati kipindi kile hakumpigia simu alitaka kukata tamaa, lakini Tayo alikuwa upande wake. Akasema hata hivyo kwa sasa nipo hapa ninafanya kazi, tutaweka kila kitu sawa. Akasema samahani sana kwa hilo, tayari umeshapoteza, namaanisha huwezi kutuhudumia wote, nitakuwa mzigo kwako tu, lakini bado nakupenda. Kutokana na uzoefu wa upendo haitoshi. Akamwambia kwa sasa anatakiwa tu kufata ndoto zake. Akamwambia anaweza tu kuambia wa watu waache kukomenti kwa sababu hizo komenti zinamharibia brand yake. Yeye amesha move on, naye pia anatakiwa ku move on na maisha yake. Baada tu ya Bella kumaliza kuzungumza hayo maneno, ikabidi aondoke. Lakini kabla hajaondoka akamwambia kwamba kuna kitu umekisahau, ilikuwa ni necklace. Lakini Bella akamwambia hana shida nayo, yeye abaki nayo tu. Na ukumbuke hichi kipindi kinaruka live. Kwa upande wa Diola, hii ilimkata hata yeye, akamwambia watu wake tu akate hiyo. Hata kwa upande wa Vera naye alijisikia vibaya mno. Alichokifanya Diola, ikabidi amchukue Roland moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Basi akamkaribisha pale na kadhalika. Roland naye akakaribia. Roland akayangalia haya mazingira, akasema ni pazuri. Ah, asante, ninajaribu tu. Una uhakika kama hii sio sehemu ya mpenzi wako? Mpenzi? Akacheka kwanza, akamwambia Roland, inabidi tu utulie bana. Akasema sina mpenzi, sina mume, nipo mimi tu. Kwa hiyo sasa nikuletea ofa gani? Unataka wine, whisky ama champagne? Sasa mwanamke kama wewe unawezaje kukaa na hivyo vitu? Akasema hii ni sehemu yangu, siwezi tu kuwa nalala na kuamka. Anasema siku nyingine huwa anafanyia vikao vyake hapa na timu yake nzima, kwa hiyo kuna watu huwa wanazihitaji hizi. Basi baada ya hapo ikabidi afate kinywaji kwanza, lakini mida ya baadaye champagne zikaanza kupigwa kama kawaida. Kwa hiyo kuwa tu free kuniuliza swali lolote. Anasema kabla sijaja Lagos nilihisi kabisa kuna kitu kitakuwa kibaya. Anabella hakuwahi kunitumia message wala kunipigia simu kwa miezi kadhaa, lakini nilikuja hapa kwa vyovyote vile nikiwa na matumaini nimekosea. Ndio maana ilikuwa ni rahisi kwako ku move on. Akauliza una maana gani? Nyie watu mlikuwa mmetengana kwa muda mrefu bila mawasiliano ya kweli. Hebu fikiria mngekuwa mnaishi pamoja, mnaamka asubuhi pamoja na kuondoka pamoja. Just imagine unaishi peke yako bila mtu yoyote wa kukuletea chakula wala mtu wa kuzungumza naye. Hem, fikiria unapigiwa simu usiku, siku ya kuamkia harusi yako, inakwambia usivae gauni hilo, gauni ambalo umekuwa ukiliota, gauni ambalo umelisubiria maisha yako yote. Anakwambia usivae gauni hilo kwa sababu hakutokuwa na harusi tena. Roland akauliza, kwa nini unawaza mambo haya yote? Unakumbuka ulisema sina uwezo wa kupenda? Ina maana bado unakumbuka hilo? Unawezaje kuuliza hivyo kuhusu mwanamke aliyeachwa usiku mmoja kabla ya ndoa yake? Akasema samahani sana, kwani hakujua yote hayo. Diola akasema kwamba natakiwa kwenda kulala, kama utahitaji chochote tafadhali utaenda kuchukua jikoni. Basi ikabidi tu anyanyuke na kuelekea chumbani kwa sababu tayari ameshakumbuka mengi. Lakini baada ya usiku mwingi kupita, mshikaji alilala sebleni. Diola akawa amekumbuka kama mshikaji amelala sebleni, ikabidi amfuate sasa. Ee Mungu wangu, sikutaka ulale hapa, nilitaka ulale kitandani. Basi ikabidi amwamshe, akamchukua kisha akampeleka chumbani kwake. Kesho yake asubuhi Diola kitambo sana ameshaamka. Roland naye huku anaamka kutupa jicho hivi, anashangaa kumwona Diola. Diola akasema, umeamka? Roland akauliza nipo wapi hapa? Diola akamwambia upo chumbani kwangu, kitandani kwangu. Sasa ile mjomba anajicheki hivi, anajiona kabisa yupo wa mnyama. Diola akacheka, akamwambia hivi unadhani nimechukulia hiyo nafasi kufanyia ujinga eti? Akasema hapana, mimi najielewa bana. Aya, nguo zangu ziko wapi? Akamwambia amezipeleka kufua, hivyo kuna nguo zingine mpya anamletea. Ikabidi anyanyuke kwenda kumletea nguo zingine. Anyway, mida ya baadaye wanapata breakfast hapa. Diola akamuuliza Roland kwamba plani yake kwa sasa ni ipi. Anasema hii baada tu ya kulipwa mshahara wake na bosi wake atarudi nyumbani. Akamuuliza yani kama hivyo tu? Akasema ndiyo, pindi atakapolipwa mshahara wake yeye atarudi nyumbani. Akamuuliza kwa hiyo hilo ndio ulilolifikiria? Akasema sina chaguo, nifanyeje? Kwa hiyo unaiacha ndoto yako, unaacha fasheni yako ya mavazi kwa sababu tu Anabella alikuacha. Akamwambia Roland unatakiwa kuitumia fursa ulionayo kupata pesa. Lakini Diola alivyoona kwamba Roland hataki kumwelewa kabisa, ikabidi tu amwambie sawa, kama atakuwa amechagua njia ya kuondoka basi yeye aondoke, lakini anatakiwa kujua kwamba yeye yupo tayari kwa ajili ya kumsaidia. Roland akauliza kwa nini unataka kunisaidia? Akamuuliza kwa hiyo utakaa? Akasema kwamba hilo sio swali la jibu langu, anachotaka kujua kwa nini anamsaidia. Diola akaona mambo yasiyo mengi, akasema ninakupenda.
Hey, yani Roland akawa kama vile amepigwa na shoti. Diola akahisi kama vile atakuwa amejaibisha tu, ikabidi anyanyuke na kuelekea chumbani kwake. Roland akiwa amekaa hapa akawa anakumbuka maneno ya Diola. Yaani akakumbuka mpaka lile neno la mwisho aliloambiwa kuwa anapendwa. Akaona kabisa hili dodo, ikabidi kuja kuliokota mchangani. Akamwomba samahani bibie kwa kila kitu, akamkumbatia, wakakubaliana na wakawa wapenzi kuanzia hivi sasa. Basi majira ya usiku mshikaji ikabidi aanze kufuata ndoto zake. Diola anaingia ndani, anashangaa kukuta michoro mizuri sana kwa mshikaji. Anampa maua yake kwa mitindo mizuri ambayo anaibuni. Akamwambia, unakumbuka nilikwambia nitakulipa 20% juu ya zile story tulizokuwa tukizifanya? Anasema alikuwa akiziweka zile pesa kwenye akaunti yake, zilifika kama vile milioni 4 hivi na pointi. Roland hakutegemea kabisa hili kwa Diola, hivyo ilikuwa ni kama surprise kwake. Alifurahi kinyama, na kwa sasa plani yake ni kuanzisha biashara ya fashion za nguo. Baada ya miezi 8 kupita, mjomba akafungua duka kubwa sana la mitindo ya nguo huko mjini Lagos. Lakini tunakuja kumuona Bella akiwa na Tayo wamekuja kwenye hili duka la nguo. Anasema wamekuja kutafuta nguo kwa ajili ya ndoa yao, na kingine ni kwa sababu tu wanapenda mitindo ya nguo ya kwenye hili duka. Bibi akamwambia kwamba hongereni sana. Bella akauliza kwa hiyo nani atakayetuhudumia? Akasema bosi wake wa kiume amesafiri ameelekea Dubai kwa ajili ya kuonesha mitindo ya nguo, lakini mke wake yupo hapa, ngoja nikawaitie. Basi ikabidi aende kumuita bosi wake wa kike. Lakini wakati Tayo na Bella wanaendelea kuangalia fashion, bosi wa kike akaja akasema Annabel. Annabel akashangaa, unalifahamu jina langu? Akamuuliza, ina maana unikumbuke mimi? Akasema samahani, sikukumbuki. Akasema Diola, Diola TV, ndio akamkumbuka sasa. Basi ikabidi wasalimiane pale na kadhalika. Akasema mfanyakazi wangu ameniambia kwamba mmekuja kumuona mume wangu. Akasema oh, bahati mbaya amemkuta mume wangu hayupo, amesafiri ameelekea Dubai. Kwa hiyo chochote kile mnachokitaka mniambie, akirudi nitakuja kumwambia. Bella akauliza umeolewa? Akasema ndiyo. Akasema mbona hata mume wangu unamfahamu? Akamwambia anaitwa Roland. Ndiyo, huyo ndo mume wangu na tunatarajia kupata mtoto. Tayo akasema wao, hongera sana. Lakini kwa upande wa Bella limemshuka. Akasema unamaanisha Roland? Akasema ndiyo, Roland huyo unayemfahamu. Akasema anamiliki eneo hili, pia ana matawi mengine huko Abuja, Port Harcourt, na anatarajia kufungua tawi jingine Abuja. Hey, ilimpiga ndugu Bella. Samahani, mpenzi, tunaweza tukaondoka. Bella akasema kwamba atawapigia simu. Baada ya hapo akaondoka. Alivyoondoka tu Tayo na Bella, Diola ikabidi ampigie Roland simu, akampa ubuyu wote. Nilichojifunza kwenye hii movie, kutangulia sio kufika, na usidharau leo ya mtu kwa sababu hauijui kesho yake. Ulikuwa nami explain wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usisahau kutana notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.